Yaani Arteta ameamua tu ni one codingly kuenda one codingly jameni. Msikuwe ile script mnataka kusema ati Kristo pia ni one codingly juu tutaumia. Isikuwe ni one codingly ndio mnataka kuja nao kila siku ni one codingly, one codingly, one codingly. Hii codingly yenu hii inaanza kutushtua. Juu sasa angalia sasa hata tunashangaa tutafanya ni tutaambia watu nini jameni. Yaani Arteta kutu serious na hii Premier League tulikuwa dhani jokes jameni. Ai! Kumbe inakuja kwa hapana. Ai, lakini mazee hapa naye imekaa mbaya. Hata draw kwa Man City mazee, hiyo ligi ichukue imeenda. But let's keep believing man, you know. Ala, lakini mazee ni mbaya. Mbaya watu wangu mazee. Sasa unasema Man City ikipigwa na Bournemouth, ligi imeenda hivyo. Manager cameraman sijui kama unaelewa hii story. Unajua Man City ikipigwa
Bwana, jua tu imekaa mbaya yani.
Moja imebaki tafadhali Mungu Baba. Mungu Baba, ni game moja imebaki na ni Crystal Palace, Mungu Baba. Lakini kesho tuko nyuma ya Bournemouth. Bournemouth hataki vitu mingi. Hata muona maadui yakikaza tunaweka bao ngapi? Bao moja. Wanakaza bao moja. Tuliwaambia bwana, kikombe ilienda kitambo na maadui hawataamini. In fact watu wa Manchester mtatuambia kama hiyo 20 assist inashinda Dowman kubeba kikombe ya EPL. Mtatuelezea vizuri. Bwana, watu wa Man U wametukazia sana bwana. Hawa watu wa Manchester hawataamini. Bwana Mungu Baba, game ni moja. Mungu Baba, game ni moja. Tuliwaambia timu ya nyekundu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Watati fainali, watatupenda fainali, refari. Game imebaki ngapi? Moja. Moja. Maadui, mko na wiki moja ya kuanza kuhama hii dunia. Mko na wiki moja ya kutafuta kwenye mnahamia. Si mmekuishi kutukazia game zote, imebaki moja ya kukaza, mjue mnahamia wapi. Juu hii kikombe ya EPL tukichukua. Kikombe ya EPL tukichukua, venye Bien aliwaambia tu, mtatii finali. Kutina mtatii, mtafute dunia yenu saa hii. Ni mbaya. Saa hii kupigwa, kupigwa, labda picha.
Baridi ama baridi bana, ni mbaya.
Ndugu yangu, watu wa Arsenal walisema wakibeba tuame.
Ehe. Tuhame.
Wewe sema unataka nchi gani? Mimi nishachukua Tanzania na Mama Suluhu ni kumpigia tu simu niingie huko haraka haraka.
Nakwambia saa hizi nimeongea na best yangu mwingine Nigeria, mwingine Uganda, lakini kuvukila nitafika kweli?
So mimi naona Kikambala naweza ingia Rwanda. Naona Tanzania Kikambala naweza ingia Rwanda.
Unaweza ingia Rwanda?
Juu sasa mimi sina sasa kwambia, alafu kuna kitu kinaniumiza. Walisema kuna wenye walikuwa wanangoja Arsenal ikibeba ligi wanaoa.
Unaona?
Wallahi kama uko na yani itakaa mbaya. Juu mabibi zote watakuwa wameenda.
Wataenda. Wataenda.
Watanyakua.
But kitu
Itakuwa ni kama kunyakua land. Unajua nani ananyakulanga kama ikiwa watu wanakuja wanapima wanapimwa, kila mtu anakuwa anachukua kwake. Juu sasa imekuwa reality. Juu tulikuwa tunajua vizuri hawezi beba.
Hey, hii imekuwa reality. Kitu nimegundua ndugu yangu.
Ama bado hawajabeba. Unajua hii kitu pia tunaweza kuwa tunaongea hivi na labda.
Ndio maana nakwambia hii kitu. Unaona mpira? Usiweke kwa roho.
Yeah.
Eka kwa lungs. Eka kwa lungs.
Unaweza itema.
Hii imekaa mbaya. Mimi sasa hizi sijui nitaongea lugha gani. Unajua Kinigeria kidogo nifunze. Juu naenda Nigeria.
Oga afana, you know how you dey say now, you dey say you dey bring now
Hebu sema. Alpha na eh?
You guys, you dey craze, man.
fufu.
Oh, you dey grace.
You dey bring fufu.
Fufu.
You dey eat fufu, you dey eat fufu.
Ah.
Okay.
Na Uganda, Uganda.
Tujifunze tu. You say, oh, banange.
Banage.
At least saa hii mtoto wangu ataona kikombe na kuja Emirates. Ananiulizanga vikombe ziko wapi? Mbona watu wanasema vikombe vikombe? Oh. For the first time, for the first time inakuja. Inakuja. It is coming. One match to go, step by step. Crystal Palace, si mnataka 10 million euros? Si mnataka 10 million euros? Hiyo game wacha tuwachape tu. Mtupe tu rais. For the first time, for the first time, nikiwa nimemea ndevu, I'm going to see an English Premier League trophy at Emirates. Let's go, let's go, come on.
It is hard to accept mazee ati Arsenal wanataka kuchukua ligi jameni. Tukiona na macho hivi Masagara akiwa content creator jameni. Itaniuma jameni, hapana hapana. Mimi bado siamini. Siamini. Hadi last minute bwana, lakini we, yeah, inakaa ni kama mazee mambo imekaa mbaya jameni. Inakaa ni kama mambo imekaa mbaya Man City jameni, mkifanya makosa ni hivyo. Hata mtupe tu hopes mpaka last minute, sasa tutafanya ni there is nothing, ni kukaza tu. Jua watu wakichukua kikombe mazee hadi underwear zitakuwa za Arsenal. Kila kitu zitakuwa za Arsenal. Yaani hata tutakuwa tunapumua. Ni uchungu. But anyway, kama kawaida guys, mimi nawapenda mazee, mpande hapo kwa bio ya link, enda kwa bio ya TikTok, finya hiyo link, enda kwa dot tatu, open browser, finya hiyo WhatsApp channel, follow hiyo WhatsApp channel, tupatane mazee huko mazee. Huko watu wanakula nono mazee, ni mbaya mazee. But hii Arsenal inauma. But it's okay.
Certainly did.
Ni mbaya, ni
Chapa Arsenal. No. Burnley itatu surprise. No. Burnley has something to lose, nothing to lose. No. Arsenal haiwezi piga Burnley. No. Pep Guardiola atabeba hii ligi. No. Man City ndio itabeba hii ligi. No. Crystal Palace ndio itatushikia Arsenal. No. Ati Burnley sijui ndio wanacheza vizuri, wako na Kyle Walker. No. Sijui Pep Guardiola sasa hivi ana coach maplayer wa Burnley. No. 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 Point ni ngapi? Tatu. Point ni ngapi? Tatu. Point ni ngapi? Tatu. Kama wewe ni mjinga ndio uweze elewa, ama kama wewe ni mwendazimu ndio uweze elewa. Kama wewe ni mjinga na wewe ni mwendazimu, sasa hivi bado hujakubali Arsenal imebeba ligi. Come to terms guys, come to terms. Come to terms, hii ligi Arsenal ilibeba kitambo. Ile game ya Everton tulikuwa tumeshabeba ligi. Tukutane next season guys. Let's miss next season. Wako wapi hao watu wa kukaza? Wako wapi? Kai Havertz ashaeka ndani, watu wa kukaza. One more game to go. One more game to go. 1-0. Already nishapiga Burnley. Wewe Man City, shinda game zako. Shinda game zako, tupatane weekend. Sunday tarehe 24 mimi nabeba kikombe. Utaona tu hivi. Kai Havertz, huyu ni King Kai.
Watati fainali, watatupenda fainali. Game tumebaki nayo ngapi?
Moja.
Na ni Crystal Palace.
Kupiga kuua.
Kuchinja kuua, wajipange. Hatuwezi enda huko bure.
Watume points.
Watume points.
Sahi ni mbaya.
Tumejaa ngori. Sahi tumesema points ni ngapi?
Tatu.
Na tubebe hiyo kikombe.
Na ni weekend.
Tubebe hiyo kikombe.
Kikombe inakuja Emirates weekend.
Asubuhi na mapema.
Mapema mapema.
Na madui hawataamini.
Hamtaamini.
Manchester United.
Wahame, waanze kuhama.
Na Chelsea wahame hii Kenya bana. Waende. Sasa hii tuko na uoga, wanaweza turoga hata. Tukibeba hii kikombe wataturoga hao. Hao ni madui, wako na ubad, lazima tubebe kikombe. Bana ni mbaya bana.
Na watatii.
Final.
North London forever, whatever the weather, this is our own. Bana ni mbaya bwana. Mimi kama fan wa Arsenal niliambia watu bwana, EPL tulikuwa tumeshabeba. Sasa PSG wajitayarishe, Paris Saint-Germain wajitayarishe bwana. We are on a revenge mission. Na revenge imeanza kwa madui, itaisha kwa PSG. Bwana UEFA you are next. UEFA you are next. Mimi najua Areola ni Mspanyola. Areola ni Mspanyola. Hawezi angusha Arteta. Areola bwana, piga bwana Man City kesho maliza. Crystal Palace wapige makofi, makofi, makofi. Bwana ni mbaya, ni mbaya. Whatever the weather, this is our own, and my blood will leave you never. My blood will forever run through this storm.
Huyo ni Kai Havertz ashafanya mambo. Na niliwaambia mapema Burnley, niliwaambia Burnley mapema. Makosa mtafanya ni kurudi second half. Hapa Emirates ni kichinjio, kuchinja na kuua. Makosa mtafanya ni kurudi second half. Itakuwa ni mbaya. Sisi tushachukua point zetu ngapi? Tatu. Ni mbaya wewe. Makosa mtafanya ni kurudi.
Lakini Arsenal mniambie kama mnataka kutumiza, mtuambie jameni, eh? Mtuambie kama mnataka kutumiza. Yezi kuwa sisi siku hizi tunakaza manze mpaka sasa hii trousers zishatoboka manze. Boxers zishatoboka sasa hii. Matako sasa hii ni ya red. Kisa maana tunakazia Arsenal jameni. Hey. Mazia ramfutibo yenu jameni. Hey, Arsenal hapana. Kama mnataka mpewe Premier League basi peweni. Peweni hii Premier League. Lakini nataka kuambia hivi, hata Argentina, sisi kama Argentina, team Messi tulishinda World Cup. Mafans wa Cristiano Ronaldo na wengine iliwauma, lakini walisahau. Walisahau. Hata nyinyi mtashinda Premier League. Itatuma lakini tutasahau tu. Itatuma lakini tutasahau. Ay, lakini Arsenal jameni. Hey. Hata sijui naambia watu nini jameni. Hata sijui ukiuliza Arsenal kitu ambacho walikuwa wanacheza huwezi sema ni nini. Huwezi sema ni nini sahi. Ai, Arsenal. Hey, kwani mmetumwa ama Mungu gani mnaomba siku hizi? Ni Mungu gani mnaomba basi atuombangi hiyo Mungu jameni? Ai, Mungu Baba, saidia mpira jameni. Saidia mpira. Ai, Arsenal. Hawa sasa tukalia kwa kichwa jameni. Hatutawahi pumua, hatutawahi kufanya kitu. Wacha vile mafuta imepanda bei sahi. Unaweza jua sana kubeba Premier League na utajua. Arsenal kubeba Premier League, unajua hata mafuta kupanda bei na shida.
Hata kama Arsenal wamewin, eh? Hata kama Arsenal wamewin, kuna scene fulani hapo Hincapié.
Hincapié hata ngodha huna. Jamani Arsenal fans, Hincapié hana ngodha ama walienda kuprint? Ama walienda kuprint Arsenal wamewin 2025 2026 Premier League? Ama walichukua Hincapié wakaenda kupiga photocopy? Inakaa walichukua Hincapié wakaenda kupiga photocopy. Yaani Hincapié jameni, hata ngodha jameni hauna. Yaani Hincapié Arsenal ama walichukua wakaenda kuprint ikuwe photocopy. Lakini anyway, ai, hawa watu tu kila siku ni 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Hadi siku ya mwisho 1-0, wana win tu 1-0. Lakini Hincapié anunue ngodha. Anunue ngodha hizi kuwa anakuja grau ama ako Illuminati. Ako Illuminati ama ako hii mrengo ingine LGBTQ.
Nani bwana, Arsenal imeshinda bwana. Nani huyu analala jamani? Nani huyu analala? Nani huyu analala na timu yake imeshinda bwana? Amkeni bwana. Tuliwaambia ligi imeenda bwana. Twende dere, twende dere, twende dere. Amkeni bwana. Amkeni bwana, timu yake imeshinda. Timu yake tuliwaambia bwana. Tuliwaambia lazima hii timu ingeshinda na watu watapumua, watu hawatapumua. Mimi kama MC wa Gwena nimejaa yangu yote. Hatuwezi tusiwa ni wiki mzima, month mzima, mwaka mzima na tukose kubeba kikombe bwana. Timu ni siku zote tote bwana. Amkeni bwana. Amkeni, Arsenal imeshinda. Maadui waamini, maadui waamini bwana.
Kikombe imeenda tu hivyo, haki ya Mungu. Wapi Manchester United? Waambie inauma.
Lakini nitazoea. Inauma, inauma.
Presha ilipanda, presha ikashuka, huzuni ulitanda.
Bana, Arsenal wamewini sawa, lakini Hincapié ameniambia hii mwaka haitaisha kama sijaona Saidongi. Hincapié ameamua kuunite Kenyans. Amesema hii mwaka haiwezi isha kama sijaona Saidongi. Ama kweli maskini akipata matako hulia mbwata. Maskini akipata matako hulia mbwata. Yaani Hincapié anaonyesha kikombe ya ligi matako. Anaonyesha kikombe ya ligi Saidongi. Ai bwana, maskini akipata ni kweli matako hulia mbwata. Karibu mwaka ishe. Karibu mwaka ishe, lakini Hincapié akanitolea Saidongi live bwana. Lakini Arsenal bana tutakaza tu. Tutakaza tu. Friends of Crystal Palace. Friends of Crystal Palace on the last day. Tukutane bwana. Ai, lakini Hincapié, Saidongi kwa kikombe, Saidongi.
Bana, mimi nimechoka kushughulika na Arsenal. Bana, mimi nimechoka kukazia Arsenal, timu inabebwa kubebwa. Yaani sisi kama maadui tunakuja kukazia Arsenal. Lakini refa ni nani? Refa na VAR wanaamua wanafanya venye wanataka. Bana, maana mimi nataka mniambie, mbona ile Havertz haikuwa red card? Kwani red card huwa zinapeanwa aje? Yaani Havertz anataka kuvunja mguu mtu mguu. Bwana, mimi sasa nimenawa mikono. Referee, VAR, FIFA wote wameamua hii kikombe ni Arsenal. Hata sisi hatuna nguvu yeyote. Washaamua. Sasa kama hiyo red card hawezi pewa. Game next sijui wakicheza na West Ham, tulisikia hiyo bao walitolewa. Sasa ya leo red card wamenyimana. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo? Bwana, mimi nimechoka sasa. Mimi mahali imefikia, mimi nishabeba vikombe zangu mbili, FA na Carabao. Huko kwingine nimeachia Mungu. Kufanyike venye kunataka. Hii Arsenal wakitaka kupewa hii kikombe hata saa hii wapewe. Hii hata sina usingizi. Leo nimeshinda nimekifanya kazi nimechoka. Saa hizi nasikia hata naweza kosa kulala for the next one month. Arsenal wameniharibia usingizi. Saa hii hata sina usingizi. Saa hii nitaenda wapi? Ni usiku. Kuna andamano, huwezi tembea. Sasa hii ni mambo gani? Mimi mambo na Arsenal, hamtawahi sikia nikiongelelea Arsenal tena. Mimi nimenawa mikono.
Mnasemanga kukaza, angalia picha ya Hincapié. Kumbe Hincapié ndo anakazianga Arsenal wachukue ligi. Cheki vile amekaza. Cheki Hincapié vile amekaza. We! Watu wanakaza manze. Hincapié. We, Arsenal tu wapewe ligi manze. Arsenal wamekaza since the start of the season. Na Hincapié kumbe ndo amekuwa akikaza jameni. I'm out.
Ombea adui yako waendelee kukaza ili.
Mnapobeba ligi wajione kwa macho, wajione kwa macho. Bwana, watu wangu Arsenal ni mbaya. Tuliwaambia bwana, kikombe ilienda mapema, kikombe ilienda kitambo. Ati Kyle Walker anawaambia wavae jezi kama ya Man City, ati watushtue, wanatushtua aje jamani? Burnley hadi ukavaa jezi ya Man City jamani. Bwana ni mbaya. Watu wa Netflix FC, watu wa Netflix FC, season 4 naku, season 4 naku, hata GTA 6 imekawia na hiyo season 4 itakawia zaidi bwana. Kikombe inakuja Emirates Stadium round hii. Bao ni one kudingli na ni King Kai. Bwana, furani mingi, furani mingi watu wangu wa Arsenal. Bwana dui hata mini. Bwana mwamuke, Arsenal imewin bwana. Mwamuke bwana, kikombe inaenda Emirates one week time. In one week time bwana, kikombe inaenda bwana. Ombea adui yako.
Hata kama hiyo kikombe itakuwa ya wizi, Arsenal tu wapewe kikombe yao. Hao wanacheza hadi uchi. Arsenal wanacheza hadi wakiwa uchi jameni. Hao si wamejituma, wapewe tu kikombe yao. Hata kama itakuwa ya wizi, wapewe tu hiyo kikombe. Tujue tu Arsenal wachukue kikombe ya wizi, wakae tu nayo jameni. Hey! Piero Hincapié.
Ni sawa Arsenal mmewin. Lakini mimi nataka kuuliza, kwani hao maplayer wenyu havaangi chupi? I mean, nimekuja kujua sasa hizi ni gani hizi? Mtu anacheza ana chupi, ni kapi anatolewa suruali kumbe hana. Sasa hii ni mambo gani? Bwana, ni sawa tu Arsenal wamewin. Lakini leo mimi nimefurahia, nimeona nyuma ya mtu. Sijaiona nyuma ya player. Bwana, watu wa Arsenal mvae chupi. Mambo gani? Ndio maana hata siku hizi hampigwi, kumbe ni chupi hamna.
Tsamina mina, eh eh, waka waka, eh eh, 6 million down the drain. Kai Havertz scores again, set piece again, ole ole, set piece again, set piece again. Burnley msishinda mkirudi second half. Niliwaambia tu msishinda mkikuja Emirates. Mmeona kitu imewahapenia hapo. Sasa mmekuwa mmepokea bao zenu tano. Ni makosa tu kidogo inaingia hapo, lakini msirudi second half. Second half msijaribu kurudi. Juu Gyökeres akiingia hapo, akiingia hapo itakaa mbaya, itakaa mbaya. Anyway, acha tukunywe maji turudi. Juu hizi 3 points, hizi 3 points lazima tuchukue. Sasa
Congratulations, Arsenal, for winning the Premier League 2025-2026 season. I crown you champions even before playing against Crystal Palace. Yeah, you are the champions. Go, go Gunners. You have done it. Hata kama ni corner ama ikuwe ni penalty ama ni nini mlishinda nazo ama ni set piece, you have made it finally. Hii ni dream imekuwa fulfilled. We are now waiting for Selhurst Park. Pale tuende tuwapatie kikombe yenu. You have tried it. 22 years without a trophy. You deserve a massive congratulations. Yeah. Hakuna kitu inawazuia kubeba. Right now mmeshinda kikombe, kikombe ni yenu. Hata Man City ishinde game zao zote, I think sasa hapa hakuna kukaza. Ile game ya Crystal Palace ishaenda. Congratulations, Arsenal.
Jaribu, tumejaribu sana, tumejaribu kadri ya uwezo wetu, tumejaribu kusupport inaone yei, tumekaza. Lakini Arsenal haitaki kukubali kukazika, haitaki, haikubali bana. Hey, inaenda kukaa ngumu ku accept kwa Arsenal inataka kubeba hii ligi, inakaa ngumu sana juu hatuwezi pumua jameni, hatuwezi pumua hadi binguni haijakubali hii kitu happen, hata binguni, eh? Binguni haija approve, binguni haija approve. Lakini anyway, tunaona Pep Guardiola anataka kutoka Manchester City, afanye mambo tu, abebe tu hii Premier League achukue. Juu wakilose kesho ni mbaya. Manchester City wakijaribu wa lose kesho inaweza kaa mbaya, lakini anyway, anything can happen the last day, anything can happen the last day. Lakini anyway, it is what it is.
10 weeks from today, somebody somewhere will lift the Premier League trophy, and it just might be Arsenal.
Kwa majina ni MC Wagwena.
Na niko na shairi lenye mada, kikombe inakuja Emirates Stadium, kikombe inakuja Emirates Stadium. Asanteni sana bwana, kikombe inakuja Emirates Stadium. Hatuwezi pigwa na timu inavaa kama Man City. Ati Burnley walivaa kama Man City, ati watutishie? Watutishie aje jamani? Tuliwaambia bwana, sisi kama Arsenal hatuwezi itwa Netflix FC tena. Hiyo maneno ya Netflix FC tumewachana nayo. Hii ni timu kubwa siku hizi, hii ni timu kubwa siku hizi bwana, tumetrust the process bwana. Na saizi hata survey process tutaitrust zote bwana. Furaha ni mingi watu wangu Arsenal, lala na kiatu na usikose kulala na kiatu bwana. Wewe usitishiwe bwana, timu ni moja siku zote, timu ni moja bwana.
Ni mbaya. Sasa hivi vitu zinakaa mbaya, bei ya mafuta inakaa mbaya, Arsenal inabeba ligi hivyo tu. Si kitu tu ifanyike hivi before Arsenal wabebe hiyo ligi, hata Mungu arudi kwa judgment day. Mungu arudi tu ndio Arsenal isibebe ligi. Si kitu tu ifanyike tu hivyo, Arsenal isibebe ligi. Juu hapo sasa wataandika hadi chupi zao Arsenal. Utapita hivi unapata tu kangodha kameandikwa Arsenal. Imekaa mbaya. Imekaa mbaya. Utaambia nini watu? Kwa hii barabara utapita aje? Jua utakuwa na nguvu ya kubishana na wanadamu. Itabidi tu nifanye shit yangu. Pale imefika itabidi tu ni enjoy games. Nikuwe tu na enjoy Carrick's ball. Juu sasa nitafanya nini? What will we do? Where will we be? The pressure is increasing.